Kwenye mtandao wetu wa YouTube at KUTV News Kenya. Mwaka wa 2025 umeshuhudia serikali ya Rais William Ruto kushinikizwa na makundi mbalimbali humu nchini, makundi haya yakiipa serikali makataa na kutishia kugoma iwapo matakwa yao hayatakuwa yametimizwa. Mwanahabari wetu Blue Ismail Hassan anaripoti, huku wa hivi punde ukiwa ni muungano wa maafisa wa kliniki KUSO ambao umeipa serikali makataa ya siku 14 ukitishia kugoma iwapo serikali haitatimiza makubaliano yao ya hapo awali.
Forever, for the union makes us strong.
Mwaka mpya wa 2025 unapozidi kung'oa nanga, serikali imezidi kushindikizwa na wahadhiri, maofisa wa kliniki na hata wanafunzi wa vyuo vikuu, wote wakitishia kugoma iwapo serikali haitatimiza matakwa yao.
Comrades Ria, Ria. Comrades Ra, Ra. Comrades Tibi, Tibi.
Wa hivi punde wakiwa maofisa wa kliniki ambao wameipa serikali makataa ya siku 14 huku wakidai kwamba serikali haijatimiza makubaliano ya kurudi kazini yaliyotiwa saini Septemba mwaka jana. Maafisa hawa pia wamezidi kulalamika kutengwa katika mpango wa SHA.
The ministry and the county governments have not fully implemented the return to work agreement, given that the deadline for implementation was the first day of September 2024. We have done numerous letters, they have refused to respond. And so we are saying they are in breach of the return to work agreement of the year 2024. And that is why we are here today to call them to account, and by that declare that we are calling for a strike in the next 14 days. All the clinic officers under the 47 counties, under the Ministry of Health, under Kenyatta National Hospital, under KUTRH, under Mathari Hospital, under MTRH, shall proceed on strike as from the midnight of 19th January 2024.
Wanafunzi wa vyuo vikuu nao pia wametangaza kuandamana tarehe 15 Januari iwapo serikali haitakuwa imetoa mikopo ya wanafunzi ya HELB.
I'm stating it categorically today. Comrades power. Power. Comrades Ria. Ria. We are announcing that immediately the comrades of this country from all the universities, including the lecturers, including the student leaders, including all students, from all walks of life, they are going to stage demonstrations in the Republic of Kenya. Comrades Ria. Ria.
Wanafunzi hawa pia wameishinikiza serikali kutatua mizozo ya wahadhiri ambao vile vile waliipa serikali makataa ya siku 15 siku ya mwaka mpya. Wahadhiri hawa walidai kwamba serikali haijatimiza makubaliano yao kwa mara ya pili sasa.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Makataa yaliyotolewa na maafisa wa kliniki, wahadhiri na wanafunzi wa vyuo vikuu yanapokaribia kutimia, macho yote sasa yanamwangalia Rais William Ruto na serikali yake kuona iwapo atayatimiza matakwa haya ama migomo na maandamano yatalipamba jiji. Blue Ismail Hassan, Runinga ya KU.
Eko licha.